Bana, naomba nikwambie kuwa ukipata nafasi ya kufurahia maisha, wewe furahia maisha kwa sababu tuna nafasi moja tu ya kuishi. Ngasa TV leo tuko zetu Iyumbu na tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya moja kati ya wafanyabiashara maarufu sana hapa mkoani Dodoma anayefahamika kwa jina la Carenitho. Carenitho ni moja kati ya wanawake wapambanaji sana, na siku hii ya leo katika siku yake ya kuzaliwa amejizawadia nyumba. Wow, imagine. Kwa update zote ambazo zitaendelea hapa, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. And of course myself naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera ni Van Kan 19.
Oh my God, welcome. Oh, thank you, darling. Thank you. Yes, karibu. This is my place. Jamani, hodi hapa. Karibu. Hamjambo. Na 22. Tarehe za mwanzoni za mwezi wa 5. After buying the plot, I was like, damn, I've taken my whole one thing, sorry. Hii kitu naomba nishare na nyie vijana wenzangu, tuko hapa, lakini huenda this tabia watu hatuna. Kama huna tabia kufanya saving, guys, fanyeni saving.
Karen, mambo vipi?
Poa za kwako.
Niko poa, tuko vizuri.
Please, naomba nikulishe cake because it's my birthday.
Oh wow, sina shida. Bana, it's a honor.
Stand.
Sawa. Napata keki. Asante kwa keki.
Karibu.
Sawa. Tuanze kwanza, growing old is a privilege. Tuanzie hapo.
Actually, as we said, growing old is a privilege kwa sababu sio watu wengi wanafanikiwa, lakini sio wote wanaofanikiwa wanastahili. Kwa hiyo why privilege? Kwa sababu Mungu ametoa tu nafasi ya kwamba ufike mahala fulani, sio kwa sababu you are the best than others, lakini kwa sababu ni neema ya Mungu. Kwa that's what I can comment onto that. Chochote ambacho naweza kukisema ni kwamba tunapopata nafasi ya kufurahia, tufurahie ile time ambayo Mungu ametupatia ya kuishi hapa. Lakini unapofurahia, just be happy purposely, strategically, ili furaha yako ikuwe na mashiko. Yani that's what I can say, ya kwamba kila mtu anapaswa kufurahi, lakini just hiyo furaha yako, how purposely it is, how strategically it is, yani, kwa nini unafurahi? Lakini for me, I'm so happy with everything kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amenibariki na I'm grateful. Whatever naweza kufanya chochote kile ni kwa sababu ya neema ya Mungu. That's what I can say. Lakini kingine ni kwamba ninaifurahia siku ya leo kwa sababu nimetimiza moja ya ndoto zangu. Mimi ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali ambaye ninatembea katika ndoto. Na katika kutembea kwenye ndoto zangu huwa ninahakikisha kile ambacho ninakifikiria kinatokea by any means, by any cost. Kwa mwaka huu nina furaha sana kwa sababu nilijiambia kwa mwaka jana I promised myself like kwenye birthday yangu nitajinunulia gari. Unfortunately sikuweza kufanya sherehe kwa sababu gari ilichelewa, but I thank God I managed, nikaweza kujipa zawadi ya kununua gari. Mwaka huu nikasema, Lord, I just want to gift myself a fine and beautiful house. And
It's a beautiful house by the way. Congratulations.
thank you so much. Thank you. Kwa hiyo tunapanga ila Mungu anaruhusu kile tunachokipanga. So for me, I'm really grateful to God kwa sababu ameruhusu mimi kutimiza kile ambacho nilikuwa nimekikusudia kwamba mwaka huu nitajijengea nyumba kama zawadi ya birthday kwa miaka niliyoifikia. Kwa hiyo that's what I can say.
Sawa. Nyumba ni nzuri sana.
Thank
Naibu Waziri wa Maliasili alikuwepo hapa siku ya leo na ndo amekata utepe pale. How do you feel about it?
Oh, for sure I feel so proud kwa sababu ameniheshimisha. Ameniheshimisha kwa kweli. Ninamconsider kama kiongozi, namconsider kama dada yangu, ninamconsider kama mama, ninamconsider Kama mwanamke mwenzangu na kwa kunipa heshima ya kuja kuzindua nyumba yangu ambayo nimejipa zawadi ya birthday, mimi ninamshukuru. I don't know, I can't find a correct ama right way to speak onto this, lakini wherever she might be, unfortunately ameshaondoka, lakini wherever she might be, she has to know that I'm really grateful kwa kunipa hiyo heshima na nafikiri hata yeye amefurahia kuona kwamba mtoto wa kike unaweza kufanya kitu kajizawadia. Yeah, sure.
Kujizawadia nyumba sio kitu kidogo, na uhakika kabisa wanawake wenzako ambao wataiona hii interview watakuwa inspired sana. Labda una kitu gani cha kusema kwenye hichi ambacho leo umekifanya?
One thing ambacho mimi nataka wanawake ama watoto wa kike wenzangu wakielewe ni kwamba tumepewa nafasi ya kufanya chochote kile tunachokitaka katika huu ulimwengu kama watoto wa kike. Lakini another thing ambayo nataka watoto wa kike waelewe kwamba they have to clear that kind of negative mindset ambayo wameiweka kwamba yani lazima ufanyiwe jambo. Kama ni jambo kubwa lazima either your boyfriend or your husband should do to you. Lakini they are forgetting about their own happiness. Mimi I'm among of person ambaye I consider and care much about my happiness rather than someone else. Kwa ninachoweza kukisema ni kwamba watoto wa kike wenzangu wanaoniangalia, tufanyeni kazi kwa bidii, tupambane kujifanyia mambo ambayo yanatupatia furaha katika maisha yetu. Mengine yakija yaje kama extra, lakini yakukute tayari you are capable of doing whatever you want in a very happily way that can make you happy and enjoy the life that God has given you.
Mambo mzima, tuko vizuri.
Poa, mzima kabisa.
Unaitwa nani mama?
Helen.
Helen. Sawa. Unajisikiaje kwanza kuwepo mahali hapa siku ya leo?
Of course najisikia vizuri kama unavyoona mambo mazuri.
Sawa. Carenitho kwenye speech yake anakwambia kuwa yeye alikuwa anafanya savings. Wewe kwa upande wako unafanya savings mama?
Saving.
Yaani yeye huwaga na utaratibu wa kutunza pesa. Wewe una utaratibu wa kutunza pesa?
No, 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 no.
Kwa nini? Sisi vijana.
Sio kama ya kwa mimi nafanya vitu vingine lakini akasema benki, si ndio? Au nimesikia vibaya? Mimi natunza kwa kawaida lakini sio kwenye benki.
Umejifunza nini siku hii ya leo kwa mwanamke mwenzako?
Okay, nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza Karen ni mtu mpambanaji sana. Alafu ni role model wangu. Alafu pia nishawahi kufanya naye kazi ndani kama mwezi mmoja. Kwa ni mtu mzuri sana, ni mtu poa sana, anapenda kusikiliza. Yeah.
Na wewe dream yako ni ipi mama?
Kwa kama yeye, umeona vitu alivyoviongea?
Unaona dream kuwa kama yeye?
Yes.
Sawa bana, asante sana. Mambo vipi?
Asa swali swali sasa aje?
Tuko vizuri?
Ah, bomba bomba kabisa.
Naomba kufahamu unaitwa nani mzee wangu?
Ah, mimi naitwa Emmanuel. Yes.
Mtoto wa kike leo kazindua nyumba mzee. Kitu gani ambacho wewe kipo kichwani?
Ni challenge kwa sisi wanaume, tunaanza kujifunza na kujiuliza maswali mengi sana, tunakosea wapi, nini tufanye ili tuweze kuwa na ile ya yani kufanya maendeleo kwa haraka. Kwa hiyo tunajikuta yani tunaumiza kichwa na kujua nini cha kufanya zaidi mbele baada ya hapo. Yeah.
Carenitho leo ni siku yake ya kuzaliwa. Any message to her?
Yani awe yeye kama yeye, kama the strength she has, weakness ajaribu kuzibadilisha tu na kwenda kupambana zaidi. Yani tunataka kila mwaka atupe vibe mpya mpya tu. Yani kama ni gift ni whatever, sisi will be there, yani kama kusupport na kuwa naye pamoja tu. Yeah.
Ana noma, mimi kwa endelee kupata vinywaji fulani.
Haina noma, haina noma, haina noma. Shukrani sana.
Mambo vipi?
Poa, how are you?
Mzima?
Mzima.
Tuko vizuri?
Everything is so fine.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mayasa.
Wewe ni unapenda sana fashion eh?
Yeah, definitely. I love fashion.
Okay. Yeah. Sawa. Umejisikiaje kwanza kuwepo mahali hapa siku ya leo?
Actually, I'm so excited. And it's something that we need to learn from her as in a young generation level. Lazima tujifunze kitu. So we are happy she's celebrating her birthday as well as tumeingia kwa nyumba yake mpya. So it's something that we need to be so thankful to God, as she said before.
Kwenye speech ambayo Carenitho ameitoka kuitoa pale, umeondoka na vitu gani?
Mi kwanza I never knew anajua Mungu, anajua mahubiri, like the way she was trying to preach. It is something new to me, but tumejifunza mengi, like we need to be thankful kwa mtu akipata kitu, and again we need to pray for each other. Mtu akiwa na venye na matatizo lazima tumuombee. Yeah.
Sawa. Na wewe una dream kitu gani?
I Have a lot of dream girl. Yeah.
Can I know some of them?
No, I'll share them next year.
Next.
Next year.
Any message to youth, ikiwa leo ni siku ya vijana, unajua eh? Una message gani kwa vijana?
Tumtangulize Mungu kwenye kila kitu. Yeah.
Beautiful. Nimeipenda hiyo mama.